Nikipongeza kwanza Mashujaa, wamepata nafasi wakaitumia, which is very good, na wakaendelea kubaki kwenye composure ya kudefend na wamecheza vizuri. Kwa leo ilikuwa ni siku yao, naona wamecheza vizuri, wanastahili point tatu. Sisi tunaenda kujipanga na next game. Nadhani kuna bado tulikosea kupata nafasi kama hizi, you have to create the chance na kumalizia, ndio hivyo. Tulipata nafasi nyingi ya kuweza kumaliza ambayo inahitaji ile umakini na utulivu, tukakurupuka tukazipoteza, basi ndio tukakuwa punish na one mistake ikawa na goli. Basi ndio leo tulikuwa chini kuliko gesi ni walipasha kwa makini ni kwa sababu last game tulitumia mechi kama hii, kwa hiyo ku produce the same performance within 4 days sio rahisi.
Unajua hii ligi ngumu, nilishawaambieni siku zote, lakini sisi tulikuwa kwenye kupambana. Nafikiri mazungumzo yangu ya mwisho niliwaambieni kwamba mechi inayokuja ndio tutaanza kwa ushindi, kwa sababu niliona vijana wangu mazoezini sasa wanatupia sana, utulivu mkubwa na mambo yameenda mazuri. Lakini niseme bado, kwa sababu bado tumepoteza nafasi nyingi za kufunga. Kama tungekuwa makini, pengine tungetoka na ushindi wa goli mbili tatu hata zaidi. Lakini kwa sababu ligi ngumu na tumepata pointi tatu nyumbani ambazo mpaka leo tunacheza, sisi tulikuwa nafasi ya 12, kwamba tungefungwa tungepotea, lakini leo naamini tutakuwa kwenye nafasi ya 9 au zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo tunakwenda Ruangwa, huko tutaenda kuuana kuhakikisha tunapata pointi tatu ili tuendelee kuwa juu. Nafikiri sasa gari lishawaka. TRA hawakuwa timu kubwa. TRA timu inawakazia wakubwa. Yaani hao wale Simba, Yanga, Azam wanawakazia, ndio maana wameonekana wazuri. Na TRA imepata jina kwa sababu ya Chabwedo baada ya kufanya vizuri kwenye hizo mechi. Lakini TRA kama TRA ni timu ya kawaida sana, kwa sababu juzi tulikuwa wanatoka kufungwa na Dodoma Jiji goli 3, sijui anafungwa 8 2-1. Kwa hiyo ni timu ya kawaida, isipokuwa tu kwa sababu ilikuwa ishapata jina. Kwa hiyo alikuja, hata nyinyi mliamini kwamba moja kwa moja tutapoteza mchezo. Tena mimi nasema katika timu ambayo kama wachezaji wangu wangetulia kuwafunga rais, hakuna kama wao, kwa sababu hao wanacheza power play tu, wanatoa mpira nyuma kupeleka mbele, hakuna kitu kingine, hawadominate kama ambavyo wapo. Na ndio kuna kipindi wachezaji wangu walitaka kufuata mchezo wao, lakini baada ya kutulia nafikiri umeona kitu tulichojiri. Lakini sio timu ya kubeza ya kusema kwamba timu anaweza kufungwa kibwegebwege, hapana. Ni timu ambayo ina ushindani, lakini sio timu ya kutisha. Mgandila alishafanya kazi sana na wao walikuwa wanatushambulia kwa sababu Dani alifanya kazi kubwa akachoka, ikabidi atoke. Baada ya hapo Mgandila tukamsogeza juu, kwa ikabidi sasa lazima aingie Mtui kucontrol kwenye eneo la midfield, kwa sababu Mgandila ni mtulivu na mtu ambaye anakuwa commander in charge kwenye timu.
Mimi nafurahi kwa sababu mara tano natoa draw mara tano. Kwa hiyo mimi nimefurahi kumfunga TRA kwa sababu walikuwa wapo kimchezo wako vizuri, lakini nikajikuta nimemshinda kimchezo kwa sababu nilikuwa niko bora zaidi na nilikuwa nimejipanga kwa mashambulio na nimejipanga kwa hii mechi. Kwa hiyo mimi furaha yangu kuchukua point tatu kwenye mikono yao.
Kwa majina yetu Abdalla Muta Kialwazi, na furaha kubwa mno kwa sababu TRA tunawataka mno tokea 2016. Ushindi huu ni wa wana Kigoma, tunaipenda Mashujaa yetu. Alafu Mashujaa afungwi tena blaza. I swear. Aje Simba aje Yanga sifungwi.
Okay, kwa majina naitwa Waziri Mamboleo Mbuge. Kikweli mchezo wa leo ulikuwa mchezo mzuri sana ambao nadhani kila mwana Kigoma amefurahia. Nadhani umeshuhudia timu imecheza kwa kiwango kizuri sana. Na hiyo yote niseme pongezi kwa wachezaji wote wa Mashujaa likiongozwa na benchi la ufundi. Lakini hasa hasa niseme benchi la ufundi kuna kitu wamefanya ambacho tunakiona leo hii timu ya Mashujaa kila mchezaji akipangwa anacheza na anatupa matokeo, anatimiza majukumu yake vizuri. Kwa hiyo niseme pongezi sana kwa benchi la ufundi kwa kuimarisha timu.